Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu hii, tunakukaribisha kwa moyo mkundufu katika mukaddima wa hadithi za Alfaslu Sadis upande wa pili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi sharrafa bani al-insan idh ja'ala fihim anbiya'an wa rusula. Alhamdulillahi, kila jinsi ya sifa njema za Mwenyezi Mungu, kila jinsi ya sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu. Alladhi, ambaye sharrafa bani al-insani, amemsharifisha amemtukuza mwanadamu, idh ja'ala fihim anbiya'an wa rusulan, kwani amejalia katika wao manabii na mitume. Wakaramahum, na akawatukuza wao binadamu, idhhabahum ilman wa aqlan, kwani amewatunukia wao, amewapa kipoa, amewapa wao binadamu ilman wa aqlan, elimu na akili, amewatunukia, amewapatia. Wa'adhama ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama wafaqu kulla, na akawatukuza akawaadhimisha umma wa Mtume Muhammad, bwanetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie yeye na ali zake. Wafaqu kulla, na wakakalia juu, kullan umma, kila umma. Yani sisi tumekuwa tuko juu ya umma wote kidaraja. Washhadu an la ilaha illa Allahu ilahum ma ajallahu min mun'imin karaman wa fadla, na nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kuwa hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Mola, ilahun Mola, ma ajallahu ni utukufu uloye wake yeye, min mun'imin, naye ni mwenye kuneemesha, karaman, kwa ukarimu, wa fadlan, na kwa ubora wake na kiubora. Wahada ila sawabi, na ameongoza kwenye usawa. Man ahabbahum min alquruni alakhirati wal ula, anawapenda kutokana na karne za akhirati wal ula, za mwisho na za kwanza. Washhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu faqa far'an wa aslan, na nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake ama na mjumbe wake, amekalia juu far'an wa aslan, kiutandu na kiasili na kishina, kiutandu na kishina. Yani kiutandu ni matawi, kitawi na kishina. Shina ni kule chini ya kitu ama mti, yeye yuko juu kinamna yoyote. Walam yudanuhu fil ilmi wal hikmati aslan, na hawakudoseana naye, hawakukurubiana na mtume kielimu, katika elimu na kihikma, aslan asilani, yani kabisa hakuna alokaribiana na mtume katika elimu, yani kielimu na kihikma, ama katika hikma, aslan asilani, manake kabisa. Sallallahu alayhi ma adhaba an-naharu laylan, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, mwida umeondosha mtana usiku, mwida mtana umeuondosha usiku. Rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama ghanna almahbubu bilaila, na mwida amemkaangia mwenye kumpenda Leila kumkaangia Leila, yani kukangia Ama kukangaya. Kukangaya ni kumwimbia yule mwenye kumpenda Leila, kadiri humwimbia basi sala za mtume pia ziwe zitaendelea. Wa ala alihi wa sahbihi alladhina dhabatul haditha wa raqabu ma kana linnabii sallallahu alaihi wasallam min al-ashiya'i qawlan wa fi'lan, na ziwe juu ya ali zake na masahaba zake ama wake, alladhina ambao kwamba ama ambao dhabatul haditha wamedhibiti hadithi, waraqabu na wakapeleleza, ma kana linnabii sallallahu alaihi wasallam min alashiyai, ambayo yamekuwa kwa mtukufu wa daraja, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, min alashiyai, kutokana na vitu mbalimbali, kaulan, wamepeleleza kikauli, wa fi'lan, na kivitendo, wamepeleleza maneno ya mtume yote na vitendo vya mtume vyote. Walam yantiqu anil hawa, na hawakutamka kwa mapenzi ya moyo wao ama kwa utashi wao. Watanzania usema utashi. Fima rawau anhu, katika walopokea kumpokea mtume sallallahu alaihi wasallam ama kuhusu mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasahahu dhalika, na wamesahihisha hayo ya mtume ya maneno yake na vitendo vyake, ithbatan wa naqlan, kwa kuthubutisha na kwa kunakili. Naklan ni kugurisha, kupokea kutoka kwa wenzao. Wafazu bikamali almutabaati almakana al'a, na wakafuzu kwa ukamilifu wa kumwandama mtume, kwa ukamilifu wa kumfuata mtume, wamefuzu kwa kupata almakana al'a, sehemu ya juu zaidi peponi. Amma ba'du, ama baada ya bismi na imdi na swala na salamu, fatalama raghibtu fi an ajma'a kitaban fil hadithi mufidan sahihan, ni muda mrefu nimependa kukusanya chuo, yani kitabu katika hadithi, mufidan, chenye kufaidisha ama kufidisha, chenye kutoa faida ama kupeana faida, sahihan, tena hadithi sahihi, ama kiwe ni kitabu sahihi ama kitabu chenye hadithi sahihi. Litalamidhati madarisina allati fi sharqi Afriqiya, kwa ajili ya wanafunzi wa madrasa zetu ambazo ziko Afrika Mashariki. Thumma rtaaitu, kisha nikaionea, manake kisha nikaona, an antakhiba mi'ata hadithin, kutaua manake kuchagua hadithi 100. Ittafaqa alayhi al-a'immatu sab'atu al-mashhuruna, ambazo wameafikiana kwenye hizo hadithi maimamu saba wa hadithi tangavu, manake waliotangaa mashuhuri. Fi hadha alfanni, katika hii ni fani ya hadithi. Fajaa biauni llahi wa karamihi hadha alkitabu, basi ikaja ama kikaja kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake hichi chuo As-Saghiru al-Hajmi, ambacho ni kidogo ya tumbavu, yani mwili. Alhajmi ni mwili, size kizungu. Alkathiru alfawaidi, kingi cha faida, kidogo cha ya maumbile. Alhajmi ni tumbavu ama maumbile ama size kwa Kiingereza, na kina faida nyingi. Maada alhadith alakhira, isipokuwa hadithi za mwisho, ile hadithi ya mwisho.
Fa innahu hadithun mutawatir, ni hadithi ya mwisho ni hadithi mutawatir. Hadithi mutawatir ni hadithi iliyopokewa na kundi kubwa la maswahaba kutoka watatu kwenda mbele, ambao haiwezekani kwa ada ama kiada kulingana na idadi yao kutuhumiwa na urongo. Hadithun mutawatir, hadithi iliyopokewa na watu wengi. Rajian an yastafida minhu almubtadi'u walmuntahi, ilhali ni mwenye kutarajia kufaidika kutokana na hichi kitabu almubtadi'u, mwenye kuanza, yani mwenye kuanza kusoma hadithi, walmuntahi, na mwenye kukoma, yule ambaye pia ashamaliza hatokosa kufaidika. Waqad yaqa'u ba'd al-ikhtilafi fi takhriji ba'd al-ahadithi, na huenda ikatukia baadhi ya kukhtalifiana katika kutoa baadhi za hadithi, kuzitoa baadhi ya hadithi huweza ikatokea ikhtilafu, yani huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, au fi alfadhi, au katika au fi alfadhi matnihima, au katika matemshi ya matni zake mbili. Pengine imamu huyu matni yake, matni ni yale maneno yenyewe, statement ile haswa yale maneno ndo matni. Imamu huyu anasema hivi, imamu huyu amesema hivi, huweza akatokea ukaona pana tofauti kama hizo. Au fi isnadiha, au katika isnadi yake, imamu huyu asema an kadha an kadha, huyu asema an kadha an kadha. Fahunaka, basi hoko katika vitu kama hivyo, ajnahu ila ma janaha ilayhi al-aktharu minhu, nitapondokea na kushika katika pale walipopondokea wingi zaidi miongoni mwa wanazuoni wa hadithi. Au ila ma huwa al-awdahu fil maana, au nitapondokea katika ambayo iko na ufafanufu zaidi na uwazi zaidi katika maana. Wa atlubu min kulli qari'in munsifin, na nataka na naomba kutokana na kila qari'in, msomi mwenye insafu, raa fihi ghalatan, atakayeona ama ameona katika hichi kitabu makosa ya kielimu, au ma yukhalifu, au atakayeona ambacho cha khalifu cha pingana na hadithi ambazo ziko sawa, ayusahiha dhalika, kusahihisha hilo. Manake ni kuwa alkamalu lillahi wa fawqa kulli dhi ilmin alim, pamoja na kuwa yeye ustadhi si mchache kwa hizi ilmu za hadithi, yeye ni muhaddith, yeye ni mtu asoma kutubu sita. Pia atakayeona makosa yoyote ametoa ruhusa. Hapa aonesha hana ubinafsi, na hii ndio kama tunavyokariri inavyotakikana. Pamoja na kuwa uwe ni hodari, manake ni vizuri ukitaka kumswaisha mwanachuoni mpaka na wewe angalau uwe na ilmu kama yeye ama zaidi yake, zaidi yake ama kama yeye. Ayusahiha dhalika, kuswaisha yale atakayoona katika makosa. Wa ajruhu ala Allahi, na ujira wake ataupata kwa Mwenyezi Mungu, uko juu ya Mwenyezi Mungu. Wa an yad'u Allah li wa liwalidayya, na aniombe mimi pia mwenye kusoma mwenye insafi, hata kama hakuswahisha pia katika maombi yake mengine amuombe yeye na wazazi wake wawili, walilmuslimina, na Waislamu wote, bilfauzi wan najahi, kwa kufuzu kwenye mambo yao na kufaulu, walfalahi, na kunali saada, walfalahi, na kunali saada, kuokoka. Annajahi ni kuokoka, alfalahi ni kunali saada, kupata kusudika mbele ya Allah.
Allahumma inni ushiduka anni lam uallif hadha alkitaba illa linashri dinika, ewe mzamikwa, manake ewe Mola, ewe Mwenyezi Mungu, inni ushiduka, hakika yangu mimi nakushuhudisha, anni lam uallif hadha alkitaba, ya kuwa mimi sikutunga hichi chuo, hichi kitabu, illa linashri dinika, isipokuwa ni kwa lengo na hikma ya kueneza dini yako. Wamtithalan liqauli habibika sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa kuandama na kwa kufuata maneno ya kipenzi chako Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie juu yake, zimshukie yeye na ali zake na amani. Balighu anni walau ayatan, nifikishie nami japo aya moja. Hapa wanazuoni wasema pana tashrif, takhfif na taklif. Takhfif, tashrif na taklif. Takhfifu ni kuwa ni kitu kidogo. Tashrif ni sharaf sisi kumfikishia mtume, huwa mtume ametutambua kuwa sisi tuweza kumfanyia kazi yake, ni sharaf. Na pana taklif kuwa tujikaze, hata kama hatutoweza zingi, basi hata kama ni kidogo. Faj'alhu khalisan liwajhika, basi na kuomba ujalie hichi kitabu ni kitakasifu kwa ajili ya dhati yako, ama kwa dhati yako. La riyaan fihi wala sum'atan, sikukitunga kwa kujionesha katika hichi kitabu wala kutaka kusikiwa, ama usikijalie ni chenye ria ndani yake wala kutaka kusikiwa. Wawafaqana Allahumma ila ma fihi alkhairi alkathir, na Mungu atuafikie sisi Mwenyezi Mungu katika lile ambalo ndani yake pana khairi nyingi. Bihaqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam albashiri nadhiri, kwa haki ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake na ali zake. Albashiri, mwenye kubashiria pepo, annadhiri, mwenye kuhofisha watu na moto. Amina. Ewe Mwenyezi Mungu takabali dua. Al-Imami Rahili ni kwa kalamu ya Al-Imamu Rahil Al-Allamati Muhammad ibn Said ibn Abdullah Al-Bid, Mamba'i Rawi, Malindi, Kenya. Mwenye kuketi Mambrui, Malindi, Kenya. Hapa tutakoma insha Allah. Kwa taksiri yoyote tutaelezana sehemu ya comment. Tusahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.